Usiache kusali eti unaumwa au na hivi, hapana. Zamana ya sala ni kubwa sana. Upo katika kuchukua thawabu kheri, anakuchezea ule wakati, anakuchezea, ukishtuka tu upo katika sala, na kuna wakati fikra za kupeleka unatabasamu kidogo, unakumbuka upo katika sala, unaendelea hiyo hali, sala yako bado iko pale pale. Ni wewe kuwa tu sasa makini na kuendelea. Sielewi upo katika mazingira gani katika dini, labda ungeuacha Uislamu tusionane mimi na wewe peponi. Hilo ndo lilokuwa linanisikitisha. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalam ala rasulina Muhammadin ibni Abdillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunatanguliza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala na salamu zimwendee wa mwisho wa mitume ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku hii ya leo tutazungumzia wajibu wa sala za jamaa. Sasa kabla ya kuingia kwenye maudhui, kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo tutakavyogusia, tuangalie kama tutaifikia mada hiyo. Endapo itatokea tumechelewa, basi tutaiambatanisha na mada ijayo ambayo itakuwa inazungumzia fadhila za swala ya jamaa. Swala ya jamaa, maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakijikita kifua. Anamuuliza mtu mwenzake, anamwambia kwamba endapo itatokea Allah subhanahu wa ta'ala amechukua dakika hii, ni lipi au ni kitu gani ambacho unachoweza kupresent mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama amali yako iliyokuwa kubwa? Anamwambia kwamba kusali sala ya jamaa msikitini. Anamwambia mwenzake, nimesali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 40, nipo pale. Hilo linaweza likanisaidia mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtu unakuwa na azina labda kubwa ya kitu ambacho endapo itatokea ghafla umetoweka ulimwenguni, kinaweza kukusaidia. Allah anasema qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, sema kuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuambie popote pale utakapokimbilia umauti utawakuta. Kwa hiyo ili suala la kusisitiza uwajibu wa sala za jamaa ni muhimu sana. Na katika maelezo ambayo tutayapitia, kwanza yanayozungumzia karaha za sala, tutaleta na baadhi ya dondoo chache ambazo ukizifanya wewe sala yako inakuwa ni basi tena, inakuwa kwamba sala yako imeharibika. Tutazigusa alafu ndo tuangalie kama tutaingia kwenye mada hii. Sema kwamba as-salatu hiya rukni athani min arkani al-islam wala min arkani al-islam al-khamsati. Sala ni nguzo ya pili katika zile nguzo tano za Uislamu. Imepewa nafasi ya pili sala. Kwanza shahadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Baada ya hapo wa anna muhammadan rasulullah. Baada ya hapo inakuja sala, iqamatu sala, kusimamisha sala, ina maana kusali sala. Katika maelezo ambayo ametuletea hapa anasema kwamba watajibu ala kulli muslimin, ni wajibu juu ya kila Muislamu. Alafu wakachambua ni Muislamu yupi? Balighin, ni Muislamu ambaye balighin, ni Muislamu ambaye amekwisha baligh, ina maana amekwisha kuwa na ile hali ya utu uzima. Aqilin, ni mtu ambaye ana akili zake timamu, ni wajibu kwake. Lakini kama kuna mtu ambaye labda ana matatizo ya akili au ana matatizo fulani yanayomkabili yanamfanya sio katika ile hali ya kawaida ya wanadamu, hapana. Lakini mtu ambaye ana akili timamu na ni Muislamu pia amekwisha bale, ni lazima. Na tuwe makini sana na watoto wa sasa hivi. Mnaweza mkasema hata nyumbani swala, muda wa sala, ananyanyuka ghafla tu anafanya kana kwamba, yani ukimwona tu kutawadha yake na kusali ni anainuka anatoa salamu tayari. Hata chakula ukimletea yuko chumbani anakula kidogo, anasukuma kingine kitanda, yuko busy na michezo yake ya magemu na makompyuta na manini. Sasa ni wajibu unapofikia ule muda wa sala, kiongozi wa nyumba anasimama, anaambiwa, anawaambia kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema kila mtu ni mchunga na kila mtu ataulizwa kutokana na sala.
Kutokana na nyumba yake ameichungaje. Sasa miongoni mwa mambo makubwa kabla ya kufanyiwa watu hisabu, yaumul hisabu, yaumul qiyama, itakuwa ni sala. Sala ikienda vizuri, mambo mengine huenda akaenda vizuri, ikienda vibaya, asilimia kubwa mambo mengine kwenda vibaya na kwenda motoni. Allah anasema subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, anil mujrimin ma salakakum fi sakar, enyi watu waovu, ma salakakum fi sakar, ni kipi? Baada ya Allah kupitisha judgment, watu motoni wamekwenda na watu wa peponi wameingia tayari. Wale watu waovu ambao wataingia peponi sasa watakuwa wakiwasiliana hawa wa peponi na motoni, wanaulizana anil mujrimin, enyi watu waovu, ma salakakum fi sakar, kitu gani ambacho kimekufanyeni au kimekupelekeni ninyi kuingia peponi motoni? Afu anasema qalu lam nakum minal musallin, kwanza tulikuwa sisi si miongoni mwa watu wenye kusali. Walam nakum nut'imu almiskin, pia tulikuwa tuwalishizi maskini. Mashaallah, watu wanajitolea sana sadaka hapa usiku na mchana, lakini sasa ili suala la kudiriki sala za jamaa msikitini limekuwa ni sugu kwetu sisi, tunakuwa hatudiriki kabisa. Tujitahidi sana, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunazungumza tunasema Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeleta baadhi ya sababu za kuwazindua watu. Kwa hiyo tunaona jamii yetu wallahi ni asilimia kubwa wengi ambao tunasali nyumbani na wengi ambao sala inakuwa ni shida sana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba fawailul lilmusallin, adhabu kali itawapata wale wanaosali. Kumbe wale wasiosali ni vipi? Wale wanaosali adhabu itawapata, lakini Allah anamalizia jawabu lake, alladhina hum an salatihim sahun, ambao sala zao wanazipuuzia. Kuna mtu anaweza akalipua mara moja wa asilipui tena, ukapita muda kabisa, kesho tena. Sasa ili ni wajibu kama wanavyosisitiza hapa. Anaendelea kutuambia hili neno linasema kwamba wayahrumu takhiruha. Hii ni wayahrumu, ni haram, takhiruha, kuchelewesha hii sala, an waktiha, kutoka katika ule muda wake ambao uliopangiwa. Ni makosa kuichelewesha sala. Mfano sala alfajiri ukaja ukaisali jua limechomoza, au ukaja ukaichukua subuhi ukachukua na dhuhuri na laasiri ukalipua kwa pamoja kama bomu. La, sema kwamba ni makosa, ni haramu. Wa yahrum, kwamba ni haramu. Ukisikia kitu ni haramu, yani kimekatazwa, ni katazo, ni haramu kuchelewesha an waktiha, kutoka katika muda wake. Qala taala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika ya kwamba inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala kwa yule muumini wa kweli imepangiwa muda wake maalumu. Sala imepangiwa ni ule muda maalumu, ukifika mtu lazima usali, ukifika usali. Lakini wamekubaliana ulama, inaweza ikawa labda ni dhuhuri inapoingia mpaka kabla ya kutoweka, ni labda asiri haijaingia kabla ya kutoweka dhuhuri. Hapa katikati mnaweza mkapanga ni muda gani tutasali sala ya jamaa, ni muda gani mnapanga hapa katikati, lakini usizidi ule muda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa nyumbani kwake, muda ukishaadhiniwa, muda wa sala umeingia, na aliyekuwa akiwasaidia wakeze kufanya kazi nyumbani na kila kitu, alikuwa anatoka, wanasema kana kwamba amechanganyikiwa, kana kwamba hakuna anayemjua kwa kuwahi swala ya jamaa. Ni wajibu kabisa kwa kila Muislamu kufanya kitu kama hicho, kuwahi sala ya jamaa msikitini. Labda kuwe na sababu ambazo zinakufanya usisali msikitini, basi kusanyikeni nyumbani, wazindue na wengine msali. Anaendelea kusema kwamba, anasema kwamba wayubahu lilmusafiri walmarid takhiruha, afwan, wayubahi ala kulli, anasema wayubahu ala kulli musafiri walmaridhi takhiru, yani mtu ambaye ni mgonjwa au ni msafiri yupo katika safari, huyo dini imempa udhuru. Kuna wakati mtu unaweza ukasafiri safari labda Ni ya mbali, sio kila wakati eti utatoka usali. Hapana, hapo unakuwa umepewa nini? Unakuwa umepewa kitu ambacho kinachoitwa udhuru. Unaweza ukafanyaje? Katika maelezo ambayo ametuletea hapa, anasema kwamba adhuhuri hapo kwenye takhiru adhuhuri ma'a al-asri, yani unachukua dhuhuri pamoja na alasri unazichanganya kwa pamoja na kuzipunguza pia. Unachukua dhuhuri na unasali rakaa mbili, salatu al-asri unasali rakaa mbili kwa pamoja. Ukishamaliza usifanye dhikri zote hizi za dhuhuri, usije tena ukafanya dhikri za alasiri, hapana, haiwezekani. Fanya tu dhikri labda za sala moja basi, unapewa udhuru wewe msafiri. Sheria inakutaka hivyo. Mtu upo hospitalini, kabla haujaingia katika sakaratul mauti, akili yako ipo bado kichwani, ni lazima utasali kwa hali yoyote. Ukishindwa kabisa, ulama wa fiqh katika fiqh sunna wanasema kwamba ni lazima hata kama upo katika hali yoyote ile, gusa ukuta tayamam, ambapo kuna alama ya kuashiria mchanga, tayamam pale pale ulipo, unapiga mikono yako chini, unapangusa uso, unapangusa mikono, unapiga usoni, unapiga tena mikono yako hata kwenye ukuta hapa hapa, unasogea, unapangusa, unapangusa uso, unapiga tena, unapangusa, unagusa, alimradi mara mbili uso, mara mbili mkono. Katika riwaya imekuja unaweza ukaishia hapa, ukaishia hapa, ukaishia tena hapa, ukaishia na hapa, ukapiga tena chini, ukapangusa tena mikono yako, alafu ukapaka uso mara mbili, alafu na mikono ni hivyo hivyo, ni mara mbili. Unaanza uso mara mbili, unapiga chini mara ya kwanza, unachukua unapaka uso, unapiga tena chini, unapangusa, unapaka uso, unapiga tena chini, unapangusa, unapaka mikono, unapiga tena chini, unapangusa, unapaka mikono. Hiyo inaitwa kutayama. Riwaya imekuja ni kuishia hapa, au riwaya nyingine ukapandisha mpaka huku, ukashusha hivi, ukapiga tena na huu mkono wa kulia, na ukapiga tena chini, ukapangusa hapa mpaka hapo, ukarudisha hapo, unatayama. Hata kama upo hospitali, upo katika drip, drip iko pale, ni lazima utagusa ule ukuta hivyo hivyo. Wanakwambia muda tayari, wao umeshapewa udhuru, unachanganya dhuhuri rakaa mbili, laasiri rakaa mbili. Wagonjwa wetu wengi wanakufa hawasali mpaka labda wamtoe wanifungue hivi wafanye tayamam. Upo katika hali yoyote, ni lazima usali tayamam. Ukisha tayamam ni lazima utasali. Kwa hiyo tukienda hospitalini tukumbuke kuwaombea dua wale ambao tumewakuta kule. Allah akupeni shifa, shifa kama za watu wa peponi, akupeni afya njema, akupambeni na afya njema kama za watu wa peponi, akurejesheni katika hali yenu ya kawaida. Alafu namkumbusha ndugu yangu, usiache kusali. Sala ni wajibu, hata kama uko kwenye dripu, maadamu nguvu zipo, hata kama kuinua mkono uwezi, basi ile ile akili pale pale ulipolala ni lazima unasali. Ni sheria inakutaka ufanye hivyo. Pale pale ulipolala unasali kwa kuashiria Allahu Akbar, sami Allahu liman, pale pale ulipo unatoa salamu, Allahu salamu alaikum, hapa hapa kwa kuashiria, alimradi kisikupite kipindi. Hakuna sababu ya kusema eti oh, mimi bwana naumwa, mimi nina bandage, mimi nina nini. Haikubaliki. Kwa hiyo anaendelea kusema kwamba hao wameshapewa udhuru, au walmaghribi maa al-isha biniyati al-jamaa, biniyati al-jami', afwan, biniyati al-jamaa, yani katika nia ya kuzikusanya zote kwa pamoja. Ina maana ukisali alfajiri hiyo haikusanyiki na sala yoyote. Dhuhuri inakusanyika pamoja na laasiri raka mbili mbili. Ikifika tena magharibi unakusanya pamoja na isha raka mbili mbili. Unaweza ukachelewesha ukasali, yani hapa katikati wewe unapangilia sasa, lakini usiache kusali eti unaumwa au una hivi. Hapana, zamana ya sala ni kubwa sana. Mtume swalla sallam atawaombea watu siku ya Kiyama, lakini mtu ambaye alikuwa asali, subhanallah, ni ngumu. Tujitahidi sana. Nabii Yaqubu alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa amepotezana na Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam kwa muda wa miaka mingi, walipotezana hawa wawili baada ya kupelekwa ametupwa. Kisa ni kirefu, hatuwezi tukazungumzia kisa cha Nabii Yusuf, lakini mahalu shahidi, wakati walikutana hawa wawili ambaye ni Nabii Yaqub pamoja na Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, ni yepi walizungumza? Kila mtu alikuwa na wasiwasi wa kumjua mwenzake ni vipi, ilikuwa kuwaje. Kwa hiyo inshallah Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha kutokana na yale ambayo tunayotenda usiku na mchana, kwa kujua na kwa kutokujua. Atusamehe Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea tukukumbushia kuhusu masuala ya kuchangia chochote kile ambacho utakuwa umewezeshwa na Mwenyezi Mungu. Details ni hizo ziko hapa, ama unaweza ukascan scan code hii ambayo iko hapa. Shukran.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tumeishia pale Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam alipokutana na mzazi wake, baada ya kuwa huyu alikuwa Misri, huyu alikuwa yuko huko kwao, alikuwa yuko kwao kule Palestina. Sasa wamekutana, wanahojiana baba na mtoto. Qur'ani inatueleza katika sura Yusuf, anasema wabiyaddat ainahu min alhuzni fahuwa kadhib. Wabiyaddat ainahu, yani yaligeuka macho yake kuwa meupe, min alhuzni, kutokana na huzni, nafsi ilikosa raha. Nabii Yaqub alayhi salatu wasalam alipomkosa Yusuf alikosa raha, akishtakia, akilalamika kila kukicha, alikutoka ndani ya nafsi yake. Lakini sasa wanakutana na Yusuf macho kwa macho, miaka kadha wamepotezana. Ulama walizungumzia katika Qasasul Anbiya, anamuuliza kila mmoja anamuuliza mwenzake. Nabii Yusuf anamuuliza babake, ilikuwa kuwaje nilileke kabla sijakuagizia ile kanzu, niletewa taarifa kwamba wewe tayari macho yako yamepofoka, umelia mpaka nafsi ikakosa amani, ikasababisha kwa kuna mawasiliano baina ya mishipa ya nafsi na macho, ukawa kipofu mzee wangu. Kwa nini? Kwa nini? Ilikuwa kuwaje mpaka ukalia hivyo? Akamwambia, mwanangu, hasa kubwa kubwa ilikuwa ni kwamba ulipoenda sijui wapi, alafu nilikuwa sielewi upo katika mazingira gani katika dini, labda ungeuacha Uislamu tusionane mimi na wewe peponi. Hilo ndo lilokuwa linanisikitisha. Alilia wabiyadhat ainahu min alhuzni fahuwa kadhib, mpaka macho yakageuka kuwa meupe kutokana na huzuni. Kwa hiyo pahala popote ulipo, mjenge mtoto wako. Ukiwa uko mbali naye, angalia activities zake, anafanya nini ili asiritaji. Akiritaji ni vigumu sana kuingia peponi. Nabii Yusuf alimwambia baba yake, kumbe tatizo ni nini? Yeye alikuwa anachelea mzee kwamba dini yasiache ya Uislamu. Kwa hiyo faida tunaiona kwamba hapo mtu kuendelea kuwa Uislamu, kuwa Muislamu na keep ule Uislamu wako, kubaki na ule Uislamu wako ni jambo muhimu sana. Katika maelezo yamekuja hapa, kabla kuna makatazo mengine yako machache hapa, lakini ulama wote wamekubaliana kuna mambo saba wamekubaliana. Wewe unayesali ukiyafanya hayo mambo saba katika sala yako, ile sala yako itarejelewa. Wamekubaliana hivyo ulama, mambo yako saba. Jambo la kwanza wamezungumzia, wamesema wewe unayesali wewe kuwa makini sana, hakikisha umeswali ukiwa na udhu kamili. Kama huna tahara inakuwa ni vigumu. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia na anawapenda wenye kujitoharisha. Kuwa na tahara ina maana kwamba labda unaweza ukawa na josho la janaba, hapo huruhusiwi mtu kusali. Katika josho la nifasi, labda mwanamama amejifungua au katika zile siku zake, hapo huruhusiwi kusali. Ukisali kinguvu kusema mimi ni lazima nitasali, sala yako haikubaliki. Oh bwana tawadha, hapana, mimi siwezi nikatawaza, nitasali tu hivi hivi, haina neno. Hapo sala yako haikubaliwi. Jambo la kwanza ni lazima uwe na udhu, na udhu ni kufanya kama alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio uje kusali. Kwa hiyo jambo la pili ambalo tunaloliona hapa katika yale mambo saba, kuna wakati sala inaendelea, alafu kuna tulipokuwa huko, subhanallah, tulikuwa mahala ambapo Malawi network ni ngumu sana, yaani mtu kukupata ni lazima utaning'iniza simu juu kule, miaka iliyopita hii. Kwa sasa alhamdulillah wameboresha, utaning'iniza simu juu, kila mtu ameshatundika msumari wake juu ili akipigiwa simu apatikane. Network ni juu, ukitia simu chini hupatikani.
Sasa kuna watu wanakwenda South Africa, wasafiri safari, wameharibikiwa, wapo katika nini, wanataka kuendelea na safari zao, lakini hakuna namna, wanakwama. Kuna wakati mtu anakupigia wiki nzima sikupati, fulani anaishi sehemu fulani, kuna network ndio anapatikana. Sasa tulikuwa tuko kabisa msikitini tunasali, imamu anaendeleza sala, ikapigwa simu, jamaa akachungulia, bahati nzuri imeingia, akaona da, hii ndio alikuwa anasubiria, pa akapokea simu akatoka. Yaani kule kuanza yeye kuongea yale mazungumzo ambayo ni kinyume na sala, tayari sala yako imeshaharibika. Hilo ni jambo la pili. Endapo inaweza ikatokea umeongea, labda imamu amesahau, imamu yuko katika msala hapa anasalisha, sasa imamu anashindwa arukuu afanye nini? Unaweza ukamwambia fanya kitu fulani, imamu akakisikia kile kitu ambacho ulichomwambia akafanya, hapo sala yako bado iko sahihi, haijaharibika. Jambo utakalozungumza linalo lipo kinyume na sala, alihusiani na sala, ile ulama wamekubaliana kwamba hapo wewe utakuwa kuna sala. Ina maana yeye alipokea simu akaenda, au unaweza kukupigia ukapokea simu ukaacha sala kwanza. Hapo ni lazima ukirejea kama dakika ya tatu ya ngapi utakamilisha, na ni makosa, unakuwa katika kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jambo la tatu wamekubaliana, hilo ni la pili. Sasa katika jambo la tatu walilokubaliana, na ndio linafanyika sana katika misikiti yetu, unaweza ukaona sali watoto ukaona wanasukumana, wanakanyagana, unasikia anacheka kwa sauti, kule kucheka tu tayari kwa sauti, tayari huyo ana sala. Inaweza ikatokea labda katika sala, katika ushuru vizuri kabisa, lakini labda unafikiria kitu fulani, Ibilisi lazima anakuchezea katika sala, hawezi akakuacha. Upo katika kuchukua thawabu kheri, anakuchezea ule wakati anakuchezea, ukishtuka tu upo katika sala. Na kuna wakati fikra za kupeleka unatabasamu kidogo, unakumbuka swala, upo katika sala, unaendelea hiyo hali, sala yako bado iko pale pale. Ni wewe kuwa tu sasa makini na kuendelea, haiharibu sala. Lakini tunachozungumzia huyu ambaye anacheka kwa sauti, anacheka kwa sauti, huyu la hasha, huyu anayecheka kwa sauti sala yake tayari imeharibika. Ndio jambo la tatu, yazingatia vizuri. Haya mambo ni muhimu sana ambayo yanafanyika katika misikiti mingi. Watoto wanafanya fanya mchezo, wanacheka, kila anayecheka anakuwa hana sala. Kuzungumza jambo ambalo liko kinyume na sala, unakuwa pia huna sala. Kusali bila udhu huna sala. Tutaishia kwenye jambo la nne, tumalizia mazungumzo yetu. Jambo la nne ni kibla. Unaweza ukakaa hapa, unakuja labda hakuna huu msala huu msikitini, umeingia ghafla, msala hakuna. Mara nyingi wamezoea kufanya hivi, hata ukienda Madina hoteli nyingi wanakuwa kibla wametia alama kama hii ambayo iko kwenye msala inaashiria ni kibla, unakuwa tu unageukia huku, au umetia simu yako imekupiga huku. Umesali umeshamaliza, anakuja anaingia mtu hapa, anaingia anatoa salamu, anakukuta wewe unageukia huku kwenye kioo au upande huo huku kina mama. Ule wakati unageukia huku kwa kina mama, anashtuka. Unatoa salamu, anakuambia vipi kaka, kibla ni hapa, unaona huku ndio kibla. Subhanallah, mimi nilikuwa sijui, mimi simu yangu nimeitia inaelekea huku, na yanatokea sana, sio tu kwenye Kaaba pale tunatia simu zetu zinatuelekeza nyuma huku, tuko kwenye Kaaba pale. Vipi sasa huyu mtu hukumu yake atasali tena? Jambo la nne, asimame tena asali? Huyu mtu sala yake ni sahihi, hawezi akasali tena. Kuna hadithi sahihi kabisa ambayo nimeiona ipo katika kitabu Tahara katika Sahihi Bukhari kwamba mtu akisali au ana damdamu zile, sala yake inakuwa bado ni sahihi akisahau kibla. Sasa jambo la nne linaingia kwamba anaambiwa kibla ni hapa, anasema hapana, mimi nitageukia huku. Kuna Muislamu tulikuwa naye hapa, tuko pahala tunamwambia kibla ni huku, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma baina al-mashriqi wal maghrib qibla, qibla, kwamba kibla ni baina mashariki na magharibi. Sasa nyie mbona jua huku linakozama ndio mnachomokea? Na watu wengi ambao wanatoka Afrika, jitahidini kwa mnawafikishia ujumbe. Kule kwetu ni zile nchi ambazo zimekadiriwa baina al-mashriqi wal maghrib. Huku ni lazima ugeukie kibla na jua linapochomoza unalipa mgongo, ugeukie kule linapokwenda kuzama. Kwa hiyo mtu akikataa kabisa, huyu alikataa akasema mimi nitageukia hivyo hivyo, huyu alikuwa hana sala tena. Na tunamwambia jamani, hizi ni katika zile nchi zimepita hiyo hadithi baina al-mashriqi wal maghrib, na ni sahihi, amepokea Abu Huraira, lakini mtu hakuelewi. Kwa hiyo ni mambo muhimu sana tuwe tunayazingatia haya. Na anaendelea kusema kwamba aya ambayo tumezungumzia wanne yako saba, kuna mengine matatu nimeyaacha, lakini yako saba ya kuzingatiwa.
Ni lazima mtu ayakamilishe ndiyo sala yake iwe sahihi. Kwa hiyo kumalizia katika mada hii, anasema kwamba idha dakhala lilmuslimu fi salati, mtu sasa anapoingia katika sala yake, yukrahu lahu an yaltafita yaminan wa shimalan, haitakiwi mtu kukaa unageuka kulia kushoto. Ukitokea hivyo bahati mbaya, lakini sio mazoea, sio vizuri, haitakiwi hicho kitu. Alafu jambo jingine sasa, jambo jingine ambalo ni gumu, kuna baadhi ya michezo inafanyika fanyika, hasa vijana wetu. Mtu anaweza kaa na sali, nasikia anafinya finya vidole hivi anafanya fanya. Hayo yote ni mambo ambayo hayaribu sana, lakini ni katika mchezo. Anyufarkia aswabiahu, ile kufinya finya vile vidole vyake ni jambo ambalo halikubali kusilifanye. Lakini mtu akifinya usije ukamwambia simama usali tena. Ndio ule umuhimu sasa. Mtu anapokuwa anaingia msikitini, unakuwa unaangalia ni activities gani ambazo hatakiwi kuzifanya. Wa an yarfaa baswarahu ila samai. Kuna mtu ambaye anaweza akasali akawa inua macho mbinguni. Hii tuliwahi kuzungumzia sana wakati tukutana, wakati tunagusia hiki tukuzungumzia kiundani kama leo. Mtu anasali anakaa anaangalia mbinguni. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna hadithi ipo katika Bulughul Marami anasema litakalomkuta huyo ajilamu nafsi yake. Haitakiwi wakati unasali tizama pale sehemu ya kusujudia. Usiwe tena unasali ukafanyaje ukawa unatizama huku kitu kinapigwa tayari mtu tulia. Sawa, kuna wakati kwa tunapata mitihani sisi, labda tupo katika nchi ambazo zina matatizo, umeingia tu ghafla unasikia zinapigwa risasi. Hapo sawa, ni dharura inasikika, unaweza ukaacha sala ukajihifadhi. Sisemi mimi ni mcha Mungu sana nikifa hapa peponi. Dini inataka kwamba ujihifadhi, hapana shida hapo, panaeleweka. Anasema kwamba pale sehemu ya kusujudia ndio sehemu ya mtu kufanyaje, kukutia macho yake. Asema kwamba wayukrahu wada'u yadaihi ala khasirataihi. Kuna mtu labda mwingine anaweza akatia mikono yake kwenye kiuno, yuko katika sala, kuonyesha kwamba imamu amechelewa. Kuna wakati imamu kweli anapiga mpaka mtu anaanza kutia mikono kwenye kiuno, mtu anaanza kufanya hivi. Hayo yote ni mambo ambayo hayatakiwi. Kama namna tulivyokemea ile suala la kucheka, ni mfano uende pahala kuna waheshimiwa, kuna watu, ghafla tu ucheke, inakuwa sio vizuri, watu watashangaa, watataka kujua kwa nini umecheka. Asema bal yadau yadahu alyumna ala alyusra fawqa sadrihi, achukue mtu mikono yake, mkono wa kulia wa kushoto utangulize, alafu na kuja wa kulia atie juu ya kifua chake. Ndivyo ilivyothibiti katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya hayo. Sawa. Alafu jambo la mwisho ambalo limalizia nilipenda sana, nasema kwamba wayukrahu lahu, na vile vile linachukiza, an yakuna hasiban lilbauli au lghaid. Sasa kuna wakati mtu unaweza ukaingia kwenye sala unasikia tayari haja ndogo imeshakukalia mahala pabaya, au unahitaji kwenda chooni, lakini bado unajibana tu, nisichelewe, au imamu anarukuu. Makosa. Acha hayo mambo, wewe kimbilia kwanza, ingawa wajibu sala, acha kajisaidie kwa utaratibu popote utakapokuta sala, au hata ukichelewa, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa katika nia yako, kama ambavyo tulikuwa tumezungumzia hizo habari za nia. Kwa hiyo tutakuwa ni wenye kuishia hapa siku hii ya leo, tutakuwa ni wenye kuishia hapa biidhnillah, biidhnillah tutamalizia hii mada ya wajibu wa sala ya jamaa. Tutaleta hadithi moja ambayo nimeona katika mlango alituletea Imam Bukhari, alafu tutaambatanisha na fadhila za sala wiki ijayo kunako majala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiya sahabatihi ajma'in. Allahumma aiz al-islama wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin. Allahumma habibna fi salati al-jamaa. Allahumma habibna fi salati al-jamaa. Allahumma habibna fi salati al-jamaa. Allahumma shfihi mardana warham mautana. Allahumma wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Allahumma la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinika. Ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinika. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ndio kauli yetu ya mwisho kabla hatujafariki ya Rabbal Alamin. Uturuzuku zawadi hiyo, ujalie ya Rabbal Alamin makaburi yetu yawe raudha min riyadhil janna ya Rabbal Alamin, yawe viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi ya Rabbal Alamin, yasi dalkil asfali minan nar, yasini miongoni mwa mashimo ambayo wataingia wanafiki ya motoni ya Rabbal Alamin. Tunakuomba utupe mwisho mwema na kauli thabiti kama wanavyosema ya Rabbal Alamin, thabitullahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah ya Rabbal Alamin. Wewe ndio mweza kila jambo, ya Qaharu, ya Azizu, ya Sataru, ya Wahhab. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim salata, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.